Sana hapa mimi na kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na watendaji wengine waandamizi wa wizara zetu mbili na Bodi ya Filamu Tanzania na Bodi ya Utalii kwa ajili ya kujadili namna ya kukuza zaidi swala la utangazaji wa utalii kupitia film, kupitia movie pictures, yani kupitia sinema. Namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba wapigaji picha wa kimataifa wanaweza wakaja Tanzania kwa ajili ya kupiga picha na kutangaza nchi yetu huko nje. Tunafahamu huko zamani movie kama Serengeti Shall Never Die ilitutangaza sana na ikaifanya Serengeti ikawa maarufu sana duniani. Tungependa tuone mashirika kama National Geographic Society, mashirika ya habari ya kimataifa na wacheza filamu wakubwa wanakuja na kutengeneza filamu hapa nchini ambayo pamoja na mambo mengine yanakuza na kutangaza nchi yetu zaidi. Tuna maeneo mengi mazuri ya kuvutia, lakini ukiangalia kwenye nchi 20 za kutembelewa duniani zilizotolewa sasa hivi na CNN, Tanzania haijawemo humo. Mwaka jana tulikuwemo humo. Lakini ukweli ni kwamba tungekuwa tumetangaza vizuri Katavi, tungetangaza vizuri Ruaha, tungetangaza vizuri Gombe, tungetangaza vizuri Kitulo National Park na kadhalika, huenda tungeweza tukavutia watalii wengi zaidi kuja hapa nchini. Na ukiangalia kwenye zile maeneo 20 yanayovutia zaidi kutembelewa kwenye mwaka huu 2020 duniani, hata ukiangalia zile habari wanazoziweka tu pale, kwa hakika Tanzania tuna maeneo mazuri zaidi.
Lengo la kikao hiki ni kudumisha mashirikiano baina ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa, Michezo pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii. Ifahamike kwamba wizara hizi mbili zinafanya kazi kwa karibu sana. Mambo mengi yana mwingiliano ambao yana maslahi mapana kwa pamoja. Kwa hiyo mimi na katibu mkuu wa wizara wenzangu tukaona tukae kikao hiki tujadili mambo mbalimbali ambayo yanazihusu wizara zetu hizi mbili ili kuendeleza mahusiano pamoja na kuboresha sehemu zote mbili ambazo zinahitaji maboresho. Mfano, tumeongelea masuala ya filamu ambapo tunaangalia sasa filamu inaweza kwa kiasi gani kuendeleza utalii na kuitangaza nchi yetu kwa haraka zaidi kupitia filamu na waigizaji wa filamu mbalimbali. Lakini pia tunaangalia maslahi mapana ya taifa. Panapokuwa watalii wanapokuja, sio kila mtu ni mwema. Maslahi ya taifa nayo tumeangalia. Kwa hiyo tumeunda timu ambayo itatupa matokeo. Tumewapa muda mfupi, watatupa matokeo ambapo tutapeleka mbele kwa utekelezaji zaidi.
Tunaona namna ya kuimarisha ushirikiano zaidi na Wizara ya Maliasili na Utalii katika maeneo ambayo yanaongeza mazao ya utalii, lakini pia katika maeneo ambayo yanaboresha zaidi kutangaza vivutio vyote vya utalii. Na kwa ujumla nchi yetu imetunukiwa sana vivutio vingi, na vivutio hivyo ni pamoja na mazao yanayotokana na bidhaa za utamaduni, sanaa, lakini pamoja na utalii wenyewe kwa maana mbuga za wanyama na kadhalika. Na wizara yetu kwa kweli imesheheni sana masuala ya utamaduni, sanaa, ambao ni kivutio kikubwa sana kwa watalii wanapokuja nchini, na hata hao watayarishaji wa filamu tunaowazungumza, pamoja na kwenda katika mbuga za wanyama, maeneo makubwa wanayokwenda ni maeneo ya kiutamaduni.
Tulikuwa tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kuunganisha taasisi hizi kutoka katika wizara hizi mbili. Lakini niongee kidogo kuhusiana na kesho kwamba kesho siku ya Jumamosi tarehe 4 nitakuwa na kikao. Nimewaalika hawa tunaita fixers, lakini kwa lugha ambayo inaweza kueleweka vizuri zaidi ni maagent ambao huwa wanawasiliana na wageni moja kwa moja kutoka nchi za nje ambao wanataka kufanya filamu Tanzania. Wanawasiliana na hawa watu na hawa watu wanasaidia kutafuta locations ama kutafuta maeneo ya kutengeneza filamu. Na lengo la kuwaita ni kujenga uelewa pamoja. Nitapenda kusikia kutoka kwao kwamba wana mtizamo gani ama wana yapi ya kuniambia ama kuiambia serikali juu ya hawa watu ambao wamekuwa, hawa ambao ni wateja wao, ambapo pia wamekuwa na mchango mkubwa sana katika mapato ya serikali.